Haleluya. Ningependa wewe ujitoe kukuja kufanya hii kazi ya kukua kameramani wangu. Kwani wakati mimi nafanya hivi na mimi ninajikamera inanisumbuaga sana. Kwa hiyo imekatika, lakini tu mimi naamini Mungu tutatumika kazi tu polepole. Kwani saa hapa kuambia mtu tikuja unikamel nihubiri Injili, atakwambia mimi nataka pesa, sababu siku za injili ya leo ni pesa. Hawajui kama injili ya Mungu nayo ni utajiri. Hapana, wanajua kama kuhubiri injili ni pesa. Lakini ingekuomba uhubiri injili Mungu, wakati utamhubiri vizuri atakupatia zawadi. Kwa hiyo tulikuwa naongea neno ambaye nasema usiamini mwanadamu, usiamini mtu yoyote, umwamini Mungu Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Kitu kingine sasa ambacho tumekisoma pale, Mungu amesema kama anakuja kupatisha haya Farao. Farao alipata haya wakati alibeba Waisraeli kwenye bahari ya Shaba wakavuka. Sasa yeye alikuwa anajua kama wote atawaua, lakini hakuwaua. Mpango ya Farao haiko ndio mpango ya Mungu, na mpango ya corona haiko ndio mpango ya Mungu. Leo sisi Mungu wetu ana mpango yetu. Ninawapenda viongozi wetu wa nchi, wametusaidia hapa Amerika. Sisi tuko sawa, wanatupatia chakula, wanatutilia pesa kwenye food stamp, masoko kabambi zinafungua. Sisi hatupigiwi kama Waafrika. Waafrika wanapigwa fimbo, wanalala nje, wako na njaa, wanapigwa. Unajua kulala njala, ukienda tafuta hata chakula wanakupiga, ni shida sana. Kwa hiyo tunawaombea Mungu awaondolee Farao. Hizi ngoma za kupiga watu nazo zimemkwaza Mungu sana. Unaona saa wakati hii ya corona watu wako na shida mingi. Kuna watu wamepata hii corona hawana chakula ndani ya nyumba, anakula kitoka nje. Government haiwasaidie, kuwasaidia inawasaidia na fimbo, kiboko naingia ndani. Lakini ningeomba government ya Afrika ijue kama tajiri hakae na maskini. Wakuwe najua ati kama huyu ni maskini anastahili nini. Kama kumekuja shida ya wamaskini, msiwawishe na fimbo, msiwawishe na njala, muwasaidie kwa umaskini wao, nao wapatie kwa baraka ya kusaidiwa. Lakini naomba, nawaambia nyinyi wote, usiamini mwanadamu, kwani ingekuwa wanadamu wanaaminika, ingekuwa watu wa Afrika hawapigi fimbo. Watu unaona mtu anapigwa kabisa kama mnyama. Mungu awasamee sana, hamjue kile ambacho mnakitenda. Mtu anaua mwenzake kama anaua dudu ya porini. Hapana, msamee na wewe utasamehewa. Kwani ukiua mwenzako kwa silaha na wewe utakufa kwa silaha. Kama wewe unamwamini Mungu, kwa nini unaua mwenzako? Kwa nini unampiga? Kama wewe ni jeshi, jeshi sio jeshi wa kupiga watu. Jeshi ni wa kuchunga watu, anachunga imani za watu, anachunga nini kila kitu. Sasa jeshi ya Afrika ni ya kupiga watu. Ukienda shule ya Afrika kwa masomo wanapiga. Mimi nilishindwa shule sababu ya fimbo. Unaona, hata mimi niko na sign, nilikuwa mlemavu sababu ya walimu wa shule. Kila kitu Afrika ni fimbo. Mgawanye waongozi wa Afrika kweli. Hata ukienda ndani ya makanisa utakutana stress. Sababu gani? Alisomeshwa na mtu wa stress, hata yeye iko naongoza watu kwa stress. Ndio maana hata wapastere wengi wa Afrika wanapenda pesa, kwani alisoma Biblia, anajua kupata pesa ndiyo utajiri. Kuomba Mungu hauende kukazi ndiyo utajiri. Nini? Tumika kidogo, Mungu akuzidishie. Unakutana mwanaume iko na mikono miwili, iko na wanawake, iko na pesa, lakini iko na ombi. Mimi nataka usaidizi. Usaidizi gani? Uko na mikono, uko na akili, unataka usaidizi. Watu muache kutufedhelesha sisi watu ya Afrika. Hata mimi niko ndani. Unaweza kasaidizi, lakini anja project. Sema mimi nimeanza kununua mbuzi moja, ukaniongezea mmoja itakuwa mbili. Sema hivyo. Sema mimi niko na nyumba, nimeanza kujenga cha chini, nataka manjanja. Hiyo ndiyo mtu mwenye iko na sense. Kama hauna sense, nani atakusaidia kujenga?
Nyumba, anatia mti juu. Tena wewe uko mwanaume au uko mwanamke? Wanamke hao wana stress nyingi za wanaume, za watoto, lakini mwanaume mjishimame kama watu wa Afrika, mkuwe strong, be strong, tafuta pesa. Kama unaona rafiki yako ni tajiri, mtembelee akufundishe namna gani apate utajiri. Wengine watajiri wengi wametajirika sababu ya kuua watu. Wengine watajiri wengi wametajirika sababu ni wa Illuminati. Kitu gani munataka kuwa watajiri na hamjue kutafuta pesa? Jitafutie kidogo kidogo. Wakati mimi niliwaambia watu, mimi nilianza kuchuruza kopo ya ndagara. Sasa nalala kwenye nyumba nzuri, natembeza gari, kompyuta iko, gari iko, simu nzuri, kila kitu. Lakini nilianza kwa kopo ya nini? Sema ya ndagala. Sasa kwa nini wewe unataka ukuwe tajiri na haujaanza hata kwa kopo moja ya ndagala? Anjia kopo moja ya ndagala, mbili, tatu, nne. Hata huyo tajiri ndiye anatajirika vizuri. Lakini ule ambao unapata pesa, kamata na kupatia 5 million ufanye business, hajawahi kukamata hata 1 million. Hiyo business ata akimaliza ipata, kazi yake ni wanawake, kazi yake ni kukunya pombe, sababu hajui shida ya business. Unaona? Lakini kama wao ulianza chini ukipanda juu, hata mwanamke akivaa uchi hautamuona, hata mwanamke akikupatia kitu gani hautakiona, sababu unajua gisi business inavunja. Semeni amena. Watu ambao mnasaidia, ona ule ambaye iko na future, iko na sijui kama nitasema nini kwa Kiswahili, lakini ona ule ambaye anataka usaidizi na tena yeye iko na mwanzo ya usaidizi yake, usaidie huyu. Usione mtu amezaliwa miaka 10, 30 hajaenda hata kuchuruza kopo bunga, mfuko ya bunga, eti mimi nataka nianje na milioni 10 ndio nitafanya business. Wewe unapoteza pesa, unampatia business, kazi ya business yake ni wanawake, ni kukunya pombe, ni kugombana. Hiyo atamaliza, haitamfaidia kitu. Muanje kufundisha watu namna ya kufanya business. Kwa hiyo muwapatie pesa wakijua wanafanya nini. Mungu awasaidie. Ako mimi nakapitiza. Sasa nataka niwaambie wanabii na watumishi wa Mungu, ndio nataka nikuje niwaambie saa hii. Watu wengi wanaenda mbele za Mungu. Mungu, nataka mwanamke mwema. Mimi nacheka kweli. Unaona, mimi ni kijana. Mimi Mungu nataka mwanamke mrembo kama Elizabeth. Sasa kwa hiyo ameomba mrembo, shetani yeye atakusendi mrembo zaidi ya ule ambaye umemuomba. Umeona? Sasa wewe umeomba, mimi nataka msichana mrembo kama Elizabeth. Kwa hiyo Mungu nitakushukuru, nitakuhimidi. Unaona? Sasa asubuhi shetani naye anaenda na sendi kama ni Maimuna, ana sendi tomati cha kimaimuna, wewe unakiona ni kirembo zaidi ya Elizabeth. Sasa sababu wewe ulilala unaomba Elizabeth, unafikiri Mungu amekupatia Elizabeth. Sasa shetani yeye amekupatia fotokopia ya Elizabeth. Wewe unafikiri unapata Elizabeth, kumbe ni photocopy. Kwa hiyo wewe unatia nyumbani. Ukifika huko mwanamke hachamushi mai ya bwana. Mwanamke hapigi chakula nyumbani. Mwanamke hajui kusema karibu mume wangu. Mwanamke hajui kufua. Mwanamke hajui kutandika. Mwanamke sasa wewe usiomba mwanamke mrembo eh? Tena ukiondoka unakutana wengine wanaume nyumbani. Ah, sasa ukifikiri hivi unasema what? Mimi niliomba mwanamke mrembo kama Elizabeth. Sasa bado huyu sio mrembo kama Elizabeth. Sema uliomba vibaya. Nakuja niwaambie ni namna gani unaweza kaomba Mungu. Ukiomba Mungu mwanamke, subiri, usiharakishe. Unaweza omba mwanamke ambaye anafanana na Elizabeth, asubuhi kutakuya fotokopia Elizabeth. Sasa ikikuya fotokopi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ombea hiyo fotokopi, utajua kama ni fotokopi. Lakini kama unaomba, utajua hii ni fotokopi, hii ni original. Nataka uombe original. Sasa kusudi upate original ni namna gani? Ukiomba mwanamke kama Elizabeth, kwa mfano yangu, inaomba ukuwe muombaji sana.
Hiyo ni ya kwanza. Hivi mimi najitia kwenye mfano. Ya pili, uwe mwanaume ambaye unamcha Mungu na viumbe vyake vyote. Umeomba Elizabeth. Kama umeomba mwanamke kama Elizabeth, inaomba ukuwe mwanaume ambaye hauna ubaguzi wa makabila. Umeona? Inaomba sasa kama umeomba Elizabeth, ukuwe mwanaume ambaye anampenda watu na wanyama wa shambani. Kwa hiyo kama uko na hiyo roho utampata Elizabeth. Sasa kama unaomba mwanamke kama Elizabeth, shida yako wewe haupendi wanyama wa shambani, haupendi Wanyarwanda, unapenda Wahutu. Unaona? Sasa haujui kama Elizabeth ni Mhutu, haujui kama Elizabeth ni Mtusi. Unaona? Sasa wewe umeomba vibaya. Kukuomba vizuri ni nini? Mungu akishakwambia nitakupatia Elizabeth, anakutesti. Kukutesti namna gani? Shetani yeye, Mungu yeye anatuma shetani kukutesti. Anakuletea jaribu ya msichana mrembo kama Elizabeth, anajifanya hivi, anajifanya hivyo. Unaona? Sasa wewe akili yako yote inaenda. Umeona? Sasa ikienda, Mungu anasema huyu hawezekani na Elizabeth. Hautapata Elizabeth. Kwa hiyo wewe unalogota photocopy. Original inabaki nyuma. Mimi nataka usubiri, ukipata photocopy uombe Mungu akuoneshe kama ni original. Kama ni msichana mnataka kufanya naye ndoa, usimchumbie 1 month, 2 months. Hey, subiri. Anakwambia mimi nakupenda na wewe mimi nakupenda. Mwambie okay, wacha tutarajie unyumba wetu. Unaona? Mwezi mmoja uko na mteste, 2 uko na mteste, 3 uko na mteste. Okay, mimi nakubali uwe mume wangu ama nakubali uwe mke wangu. Umeona? Hivi umejua kwa hiyo miezi 3 umeteste. Sasa baada ya hiyo miezi 3 umeendelea test. Unaona mwenye tabia hafichi tabia mwaka mzima. Kama amejikaza tu, akijikaza manake kama yeye ni shetani ya kukamilika, atajificha dhambi zake mwezi 1, 2, 3, 4, 5. Hapo anaweza akajaribu. Baada ya hapo hawezi akaweka kitu. Kana na kama wewe ni kijana unataka jua msichana mrembo, usimupe pesa. Hata kama wewe ni tajiri, usimwambie mimi nina pesa. Mwambie mimi ni maskini, sina pesa hata moja, atakupenda tu. Mwambie mimi nakupenda lakini sina mali. Kama alikupenda atakupenda tu. Lakini ukimwambia mimi ni tajiri, mimi nina gari 100, utajua anakupenda mapenzi gani. Atapenda gari, hatapenda mume. Unaona? Atapenda pesa, hatakupenda wewe. Sasa kwa hiyo akifika nakosa pesa, atafanya divorce. Sema umeomba vibaya. Kwa hiyo umechukua photocopy, original iko nyuma. Ndio maana umeona siku hizi divorce ni nyingi, watu wamebeba photocopy za wanawake, original ziko nyuma. Kwa hiyo sasa kama umefuata photocopy, Mungu anaanza hiyo photocopy inakukamua. Inakukamua mtobe mzuri, natoa mtobe, natoa hiyo mtobe ya kunywa, watu wanajua kamua vitoke. Mungu akimaliza kufanya kitu kizuri, anakuambia okay, original ndio hii, ndio atakupatia Elizabeth ama ndio atakupatia mume mwema. Nataka wewe ambao unaomba Mungu usubiri. Mungu anaweza kuambia nitakupatia mwanamke 2 days ago na itakuwa miaka 2. Mungu anaweza kukwambia nitakupatia mtoto mwaka mmoja, itakuwa mwaka 10. Mungu anaweza kukwambia nitakupatia pesa, wewe utakuwa tajiri miaka 2, miaka 2 inakuwa miaka 20, haujakuwa tajiri. Mungu anaweza kukwambia mimi nitakupatia familia nzuri. Hiyo familia nzuri kusudi uipate, utapita kwenye familia mbaya mpaka familia yako ikue mbaya kwanza. Ikikuwa mbaya ndio Mungu atakupatia nzuri. Sasa hautaanjana na familia nzuri, nguendelee na familia mbaya. Mtu ambaye amemaliza kujua maisha anasemaka kuliko nianje na mema, tafadhali nianje mabaya nimalize na mema. Na we ningetaka uombe hivyo, uanje mabaya mwisho mwezu, mwanzo mbaya mwisho mzuri, ndio vizuri. Hiyo ndio nitaka niwaambie. Kitu kingine ninataka niwaambie watu ambao wako na kalama ya kutabiri, unabii, wanabii wa siku za mwisho. Mtu anaenda na tabiri, Elizabeth, Mungu ameniambia wewe uko na magonjwa.
Kama mtu anakwambia uko na magonjwa na wewe hauna, usimrudishie maneno, nyamaza. Kwani ukimrudishia maneno unabeba laana. Mwambie hivi, okay, acha tuombe Mungu na hiyo magonjwa tuiombee iondoke. Sasa wewe akimaliza ondoka, uulize Mungu, mbona Elizabeth ameniambia mimi niko na magonjwa na tena mimi siumie kitu, nimfanye nini? Mungu nitakase, niponye. Ukiambia hivyo Mungu atakwambia wewe ulikuwa utagonja kesho, ama una magonjwa ambayo haujui, ama uligonja zamani, kwa sasa ndio magonjwa aliyaona, ama unataka gonja kwenye future. Kwani wanabii anaweza kaonesha mambo yalipita, anaweza kaonesha mambo iko hapo hapo, anaweza kaonesha na mambo yenye haijakuja. Kwa hiyo usimuite amechanganyikiwa kabla haujaomba. Omba Mungu atakuonesha kama amekutabiria ukweli ama uongo, kusudi usibebe laana. Kwani ukimwambia ati wewe ni nabii wa uongo, ataomba Mungu, mimi nilitabiria Elizabeth atakufisha Bwana. Sasa ameniambia Mungu nimechanganyika, nataka huyo Bwana akufe. Unaona? Ataomba Mungu atakubali, atakufa kusudi uone kama ni Mungu amesema. Unaona? Wakati nilikuja online siku Januari, nafikiri mwezi wa kwanza, nilikuja hapa live nikaambia watu Mungu ameniambia anataka kufunga hii makanisa. Watu mmemuuzi sana. Mnaenda kanisani kuomba Mungu, mnakuwa kama wenye wanaenda kwenye Baghdad. Mungu ameniambia nyinyi muache kukanyanga kanyanga madhabahu yake. Kwa hiyo wapastere wengi mumewatesa wajane na mayatima, na tena mkisema nyinyi mnawasaidia. Mungu akaniambia muache wanawake wahubiri Injili. Kwa hiyo Mungu naye anataka atumie wanawake. Wapastere wengi walinipiga majiwe eti mimi hiyo unabii ninatoa wapi? Mimi nikanyamaza nikasema Mungu, kama we ni Mungu nataka tu ujionekanishe, ujitukuze kwako Mungu. Mungu amepiga corona, makanisa yamefungwa. Imetimia haijatimia? Sema Mungu akisema kuna kuja magonjwa, usipinge, omba Mungu. Sema Mungu tusamee hiyo kitu isikuje. Sema hivyo. Kwa na ukasema hiyo sio Mungu, atakuonesha kama ye ni Mungu. Sasa usitake Mungu akuoneshe kama ye ni Mungu. Unaona, siku za leo wapastori wengi, manabii wa leo hizi ni wa uongo. Hakuna wanabii wa uongo. Wale ambao wanatabiriwa ndio waongo sasa. Kwa nini? Kwa nini kile ambacho wanakitabiriwa hawakichunguzi ama wakiombee, ila tu wanakipinga kukipinga, na kukipinga wanavunjika mguu. Mungu anawaadhibia humo humo. Usipinge mtu kama haumuelewi, hata kama ni dada yako, hata kama ni mama yako, usimpinge, usimuoneshe kama unaweza ukampinga, usimuoneshe, lakini weka roho yako, usimuoneshe kama wewe umempinga. Mwambie okay, mama mjakazi, nashukuru kwa unabii wako, enda chunguza hiyo unabii kwa upande wako. Kwani ukitaka zozanye naye na ni Mungu ameongea, wewe utavunjika na tena yeye atabaki iko sempre. Unaona? Hiyo nimetaka niwaibie watumishi wa Mungu, wale ambao wanataka kutabiri na wale ambao mnatabiriwa. Mmenisikiliza? Na ukiomba Mungu usiharakishe. Mungu akikupatia kipaji anaweza kukwambia nitakupatia gari mpaka miaka 20 naisha ndio utapata gari. Mungu anaweza kuambia nitakupatia nyumba leo, kumbe itakupatia kabla mwaka 2. Kwa hiyo usiharakishe. Kama unaona Mungu amesema leo utapata gari, gari inakuja, usitembee kwenye hiyo gari, anja iombea. Iweke fasi fulani, useme Mungu, kama hii gari ni yako Mungu, niambie mzuri. Anja ulize Mungu akuoneshe kama ni yeye kweli. Usikimbilie watu mnapenda kuwa watajiri na mungali watoto. Mnapenda kuwa watajiri saa yenu haijafika. Mnapenda kuzaa saa ya kuzaa haijafika. Na tena Mungu akitaka kupatia kitu anaanza kutia kwenye testimony. Anajaribu aone kama akikupatia pesa utazichunguza vizuri. Akikupatia mwanamke utamlea vizuri. Akikupatia mwanaume utajua kumlea. Akikupatia kuwa pastere utaongoza watu vizuri. Hiyo kitu yote Mungu akimaliza kuteste, unashinda vita, atakupatia kazi. Kwa hiyo kama Mungu amekutest unashindwa, akupatii kazi. Hata kama Mungu alisema mimi nitakupatia gari. Sasa anakupatia testi ya kusudi upate gari. Unashindwa au utapata gari. Nakwambia haki. Watu ati kama Mungu amesema hawezi kurudi nyuma, hawezi kurudi nyuma, atarudi nyuma. Mimi nakwambia kama Mungu anarudi nyuma. Sababu gani mimi nakwambia Mungu anarudi nyuma? Wakati unataka kuwa drive Unaenda kutumikia license. Kwa nini unataka kuwa pastere na hautumikie license ya kufanya pastere? Sema hiyo ni uongo, wanawadanganya. Unasikia? Kwa nini ukienda kwa company wanakuhire, wanakuongezea mshahara, na Mungu anaongezea mshahara? Ukimtumikia mzuri, kama ulikuwa mwimbaji utakuwa mhubiri, kama ulikuwa mhubiri utakuwa mpiga muziki, kama ulikuwa mpiga muziki, gisi uko nafanya kazi ya Mungu ndio naye anakupandisha cheo, kinapanda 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 step by step. Kwa hiyo sasa kama wewe unasema mimi Mungu alinitia kwa upastele, nataka nikuwe pastele, unaona utakuwa pastele miaka 20, 30, 40, 88, unaona, na haujatoka kwa upastele. Unaona? Sababu wewe unatumikishwa na mwili tu, haiko pastele. Lakini pastele mwenye ukweli, unaweza anza kuwa diakone, kesho unakuwa diakoni mkubwa, kesho yako unakuwa mwalimu, kesho yako unakuwa pastele, kesho yako unakuwa revela, kesho yako unakuwa bishop. Huyo ndio pastele wenye iko natembea na Mungu. Kama we haukomale kanisani, jua hautembei na Mungu. Unafanya udiakone miaka 30, haujatoka hapo. Na hata na hiyo udiakoni ambayo unaukaa yako, watu wamekosa namna gani wa kuondoe kwenye udiakoni? Wamekosa wakutie wapi? Ondoka, toka kanisani, watu waingie. Wenye wako na vipaji vya kutumika, vya kuota mbegu, wafanye kazi. Sababu udiakoni wako hauzae mbegu, uimbaji wako hauzae mbegu, upiga muziki wako hauna mbegu. Achia watu wapige muziki, mbegu zikuje. Unaona, mpiga muziki mzuri akipiga muziki, kidali yangu iko wapi sasa? Nataka niwapigie muziki. Acha niwaletee hapa gita. Marafiki zangu, nikiwafanyia kitu kama siwaoneshe, hamutanisikiliza. Unaona hii ni gitari. Kama unapiga muziki, mwache niwaoneshe. Kama wewe ni mpiga muziki mzuri, unapiga muziki, watu wengine wanalala. Hata kama watoto wamefanya nini, wameifungua, lakini hata ninataka niwaoneshe. Kila kitu kina zawadi, na kila kitu unaweza ukapanda. Unaona, kama unapiga muziki unaweza ukaanja vibaya, lakini gisi uko naingia kwa practice kila mara, ndio gisi uko unajiongeza. Kwa mfano mimi nataka niimbe muone sasa gisi kwenye kiroho watu wanaingia kwenye kiroho, ama gisi watu unaweza ukahubiri Mungu. Nitaanza vibaya, lakini baada yake utasikia iko najiongezea kwa nyimbo kidogo. Unasikia? Kupenda Mungu ni kitu cha maana, kutenda Mungu ni kitu cha akiba kubwa sana. Mahubiri ya Mungu ni mazuri sana, utabiri wa Mungu ni uzuri sana, lakini wote ni wabaya kabisa, lakini wote ni wabaya sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona kama uko na kamata gita, nimetaka sijajua hata mimi najifunza. Kama unakamata gita unajifunza pole pole. Kuna unapiga vibaya. Gisi uko naingia kwenye kiroho, muziki najiongezea. Sasa kama uko mpiga muziki wa Mungu mwenye kiroho, ukipiga muziki kila mtu wote anataka akuone, eh? Kwani uko kwenye kiroho. Kuna wengine akipiga muziki watu wanasinzia. Sema huyo iko kwenye kimwili. Mwingine anasimama hapa anapiga chorus, watu hawaimbi. Sababu gani? Sio Roho Mtakatifu inamuongoza, anaongozwa na kimwili. Lakini hajifahamu yeye mwenyewe. Nataka leo ujifahamu. Ukiona unapiga chorus, watu hawaingie kwenye kiroho, toka kanisani, kaa nyumbani, ama uambie wapasteri wakuombee pepo ikutoke ndani. Kama wewe ni pasteri, Unahubiri, unahubiri, hakuna mtu atasema amena. Unasema haleluya, hakuna amena. Haleluya. Mara pili, mara tatu, toka kwenye madhabahu. Wengine mwenye kipaji aingie alete wa Kristo. Kitu kimeharibisha hii dunia, watu hawana vipaji ya kuhubiri, wanahubiri. Hana kipaji ya kuimba, anakaa tu ndani ya waimbaji. Anaenda kutafuta wanaume ndani ya kanisa, lakini anaona nikikaa ndani ya Wakristo sitapata Bwana. Kwa hiyo mimi nitaenda kuwa mwimbaji kwenye korali. Wengine wakiimba haleluya amen, yeye unasikia anasema unaona, sababu yeye tu iko hajui hata kuimba, hasikii hata sauti, hana hata sauti. Kwani anatumikisha kipaji haiko chake, anaenda hapo kipaji yake tu anataka wamuone gisa anasimama kwenye madhabahu. Unaona? Anataka tu aone kama yeye anasimama kwenye madhabahu. Unaona? Sasa Elizabeth yeye anataka asimame kwenye madhabahu, watu waokoke, watu wapokee Yesu Kristo. Sasa huyo mwenye aliingia ndani ya korale na hana kipaji ya kuimba, au ndio wanaingiza majaribu ndani ya makanisa. Au wapasteri ambao wanakaa ndani ya makanisa hajui, hana kipaji. Unajua kuna mtu hajui kusoma Biblia, lakini ana kipaji cha kuhubiri. Anahubiri hata kama hana Biblia. Unaona? Anahubiri watu wanajazwa. Lakini mwingine hata kisoma Biblia hata haingie. Acha hiyo, kamata udiakone kwa kupanguza kiti. Sababu umekuwa pastele haikustahili. Unaona? Mwingine iko na kipaji cha kupiga muziki, hataki kupiga muziki, anataka kuwa pastele. Mwingine iko na kipaji ya kuimba, hataki kuimba, anataka kuwa president. Hiyo ndio vinabomoa makanisa na vimemkwaza Mungu, amekosa awafanye nini? Mimi nataka ujue kipaji yako. Kama ni kupiga muziki, furahia hiyo. Mungu amekupatia ile sababu inakufaa. Kama wewe ni pastere, jua mimi niko na ubiri, ni kipaji yangu ama hapana? Omba, omba, omba Mungu. Useme Mungu, nataka nijue kipaji yangu. Sasa ukijua kipaji yako utakiendesha vizuri. Lakini ukaingia kwenye kipaji haiko yako, utawavunja watu wewe. Dunia yote utaimaliza. Kuona viongozi wamoja wanaenda kwenye kiti cha president, unaona nchi yote watu wanakufa, watu magomvi, unasikia hawa ni watu sawa, ni Wahutu, hawa ni Wanyarwanda, ni kabila, wanaanza baguana makabila. Jua huyo kiongozi wa nchi ndio mzizi wa dhambi zote za nchi. Unaona? Sasa pastor akiwa mzizi wa kanisa, na kanisa yote itakuwa mzizi mbaya. Naomba tuanje omba Mungu. Kila kitu uombe Mungu. Hapa Biblia ilisema, tusoma Yesaya 30 mstari wa kwanza hadi chini kidogo, kulisema usiamini mwanadamu. Amini Mungu, amini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Muamini yeye, umwambie wewe ni muweza yote, nioneshe kipaji yangu. Kama mimi ukiniambia Elizabeth tunakufanya uende kwa company, unanijaribu kabisa. Unanipatia jaribu kubwa sana, sababu siwezi, sijui hiyo. Ukiniambia Elizabeth nataka nikupe kazi ya kuongea. Ukwe pastere ama ukwe mpasha habari, hapo nitaitu, sababu ni kipaji yangu, unaona, na nitaweza. Ukiniambia Elizabeth nataka nikufundishe muziki, hapo nitaenda. Ukisema Elizabeth nataka tuimbe pamoja, hapo mimi niko tayari. Ukisema Elizabeth nataka tucheze film, mimi niko tayari. Lakini ukiniambia Elizabeth mimi nataka ukae kanisa tu, ukae tu, wakipiga mikono pige mikono. Mimi nitakimbia, tafadhali niende nyumbani. Unaona? Sababu unanibeba kipaji sio yangu. Unanifungia nyumbani na tena mimi siko wa kufungia nyumbani. Unaona? Lakini kuna wengine anasema kipaji yangu ni mimi ninawaambilisha ukweli. Hawezi kunipatia kazi ya kulima. Nililima, lakini wakati tu mimi nilikuwa nalima, mimi nalima nasimama, nasema hii maisha mimi nitaimalizaga siku gani? Sababu gani? Mimi nasikia tu kazi yangu niende kwenye muziki. Mnasikia kazi yangu niende hubiri injili. Mnasikia kazi yangu nijiendee shule. Unaona? Sababu ni kipaji yangu. Sasa kila mtu iko na kipaji yake. Kusudi hiyo kitu yote tuifanye iende sawa. Wapastere inaomba wakuwe wapastere wanajua kila mtu iko na level yake. Mmenisikiliza? Kila mtu iko na kitu ambacho anakipenda.
Na kila mtu iko na kitu ambacho anakikataa. Sasa kila mtu tia balance. Fanya hivi. Usiseme eti huyu ana akili, huyu ni mpumbavu. Mpumbavu heshimu upumbavu wake. Mwenye akili heshimu akili zake. Sababu tukiwadharau wapumbavu na wenye akili hawatapata kazi ya kufanya. Unaona? Kwani watajiri wametajirika sababu ya upumbavu. Mmejua hiyo? Sasa kama sisi ni wapumbavu, tukiisha duniani wenye akili hawatakuwa watajiri. Sasa ndio maana mimi naambia watu heshimu mpumbavu na mwenye akili. Na tena hata kama wewe unamuona ni mpumbavu, haumulishi, haumupi nguo, haumupi chakula, kwa nini unamuita mpumbavu? Usimdharau mwenzi yako. Kama yeye ni mpumbavu, muachie upumbavu wake na familia yake. Na kama wewe umeona, mfundishe au akuwe mwenye akili kama wewe. Unaona? Kwa hiyo muache kudharauliana, muache kuleta ubaguzi wa makabila, muwe na upendo kama Yesu alivyotupenda. Sasa hiyo ndio neno kidogo nitaka niwazungumzie siku ya leo. Nataka uombe Mungu. Na ukiomba Mungu, kitu ambako kitakuja mbele ni duplicate. Kitakuja nyuma ya mbele itakuwa original. Unaona? Ndio neno kubwa ambayo nilileta leo. Na wakati utaomba Mungu akikuletea hiyo, baada upate original, anaanza kutest na duplicate. Kwa hiyo akikutest duplicate inakushinda nguvu, utaenda na duplicate. Umeona? Wewe unabeba duplicate unaenda. Umeona? Sasa original inabaki. Kama lakini wewe umetest test umeishinda, utaambia duplicate pita wende. Wewe unabaki na original sasa. Unaona? Wewe unabaki unasubiri original. Sasa nataka ungoje mwanamke mwenye iko original. Nataka ungoje msichana mwanamume mwenye iko original. Nataka ungoje upasele wa original. Nataka ungoje upresident wa original. Usibebe bichupuri, usibebe expired. Subiri vyako viko original. Watu siku hizi hawabebe original, wanapenda duplicate. Sasa duplicate imewashinda, dunia yote imebomoka sababu wamebeba duplicate. Sasa siku ya leo ukiomba Mungu, mimi nikwambia, ukiomba Mungu, baada Mungu akupatie original, anaanza leta mbele zako duplicate. Sasa kama wewe uko haraka haraka, unachukua duplicate. Na Mungu amesema hii ni simu mbili. Unaona? Hii inamaanisha na kompyuta. Wacha niwaoneshe mfano mmoja hapa. Marafiki zangu, nawapenda sana. Unaona, hii ni kompyuta. Sasa Mungu amesema mimi hii ni kompyuta, hii ni iPad kwa mfano. Sasa Mungu amesema mimi watu wangu nitakupatia kompyuta we Elizabeth. Kusudi kompyuta ikuje, kutakuja iPad. Unaona? Kama wewe uko mtu mwenye hekima ama unamcha Mungu, utasema Mungu, hii iPad ni kompyuta ama ni iPad? Shetani atakwambia hii ni kompyuta. Tena kumbe nyuma kuna nini? Kuna kompyuta. Sasa kama wewe uko haraka haraka, Umeona? Kompyuta hautachukua kompyuta. Utasema kompyuta inachelewa. Sababu gani? Kitu gani kinaacha kompyuta inachelewa? Mimi nataka niwaambie kitu ambacho kinaacha hii kompyuta inachelewa. Kupata kompyuta na kujua kuitumikisha inaomba ujue kuyatumikisha hii mapesa. Unaona? Sasa Mungu iko na kuandaa utumikishe hii mabuto ya kompyuta. Sasa wewe sababu uko haraka haraka hautaki jifunza kutumikisha kompyuta. Unataka ubebe hii iPad ambao utafika unafungua hivi, ha? Umefungua iPad, unafanya hivi aka, unaingia kwenye Facebook, unaingia kwenye WhatsApp, unaingia kwenye YouTube, unaona hautaki mambo ya kujifunza. Lakini mimi nataka nikwambie kuingia mbinguni ama kuitunza neema ya Mungu ama kuitunza nguvu za Roho Mtakatifu inaomba ujifunze kutumikisha hii kompyuta. Sisi tuko kompyuta za Mungu. Sasa mimi ni kompyuta, wewe uko kompyuta. Kama kompyuta ni origin, mpaka ujifunze gisi utajifunza kufanya hii kompyuta.
Ujifunze kutumikisha hizi hesabu zote. Sasa ukibeba hii yenye haina mabuto, yenye hii ni iPad, utafanya hivyo, unaingia ndani, unabeba duplicate. Hiyo kuingia ndani na kutoka, utatoka ndani haraka. Ukifika kwenye iPad utafanya fanya, ukichoka unafunga. Lakini hii kompyuta ukichoka kufanya na mabuto kusudi uifunge ni mpaka uingize, utoe internet kusudi ufunge kompyuta, ama utie password kusudi watoto wasiifungue, ama utie kitu chochote ambacho kitaifunga kila mtu asichezee kompyuta yako. Ndio maana mwanamke mrembo inaomba Mungu akuletee test aone kama utamuweza. Na hiyo test ya mwanamke mrembo iko kali sana. Sasa siku hizi hamtaki vitu ya makali, mnapenda vitu ya dondolo. Sasa wewe unataka mwanamke mwenye pesa, unataka tajiri, unataka mwenye akili, hauna akili ya kumtunza. Unataka kompyuta, haujajua jifunza kujitumikisha na vidole. Nataka mjifunze kila kitu ambacho Mungu anakupatia. Nimewaambia kuna shule ya kusudi ukipate kama ni original. Kujifunza hii kompyuta sio nyepesi. Hii kompyuta mimi nimejifunza mwaka 2 hapa Amerika nikijifunza kompyuta. Wengine wanajifunza mwezi 2 3, lakini mimi nilijifunza miaka 2 kusudi nijue vizuri kompyuta. Miaka 2 mimi nikikaa kwenye kompyuta kila mara, every day, Monday to Friday, Monday to, unaona? Sasa kusudi ujue kutumikisha hii kompyuta ni mpaka ukae Monday to Friday kusudi upate mwanamume mwema. Ni kompyuta yetu ni kwenda mbele za Mungu. Mungu, Elizabeth ni mwema. Mungu, Elizabeth atanitenza vizuri. Mungu, kila mara Monday to Friday, Monday to Friday. Mungu iko na kufundisha gisi utaishi na Elizabeth. Mungu iko na kufundisha gisi utaishi na mume wako. Mungu iko na kufundisha gisi utatake care mume wako. Sasa siku hizi hatutaki jifunza tuende na tunajua wanaume wanapenda nini. Mwanaume anapendaka maharagi, mchele, chumvi, hapana. Chunguza chakula gani mume wako anapendaka. Kwani hata nimeona wengi wamefanya divorce sababu ya chakula. Mmoja anakula nyama, mwingine anakula maharagi. Wa maharagi anapenda maharagi, wa nyama anapenda nyama. Magomvi naingia, divorce minaingia sababu ulibeba duplicate. Kwani original kama wewe unakula maharagi mpaka Mungu akupatie mkula maharagi kama wewe. Kama wewe unapendaka vitenge mpaka Mungu akupatie mwanaume mwenye kupenda vitenge. Mimi nawaambia haki. Mimi nilipendwa na wakijana wengi, wananiambia kama hujavala suruale, sisi tunataka wale ambao wako smart. Nikamwambia mimi niko smart ya kichwa changu, lakini wakiona mavazi yangu inaonekana siko smart, lakini ndani ya kichwa changu niko smart. Wanasema hapana, watu watatucheka. Unaona, hao ni wale wa kijana walisoma. Nawaambia mimi masomo yangu iko tayari kabisa, na tena iko diploma nzuri sana. Nataka ukuwe na diploma kwenye kichwa, usikuwe na diploma kwenye kuvala suruali ama kujifanya. Diploma ni hapa. Umenisikiliza? Nataka uombe diploma ya hapa. Usiamini Eliza, usiamini Pastele, usiamini mtu yoyote. Muamini Yesu Kristo. Hiyo ndio diploma ya kweli. Wenye shule sio kukataa kusoma. Kusoma ni vizuri. Soma, lakini una shule lingine lenye unastahili kusoma mbinguni. Unaona? Hiyo shule ya mbinguni ndio nakupatia mwanaume mema, mwanamke mwema, watoto wazuri, kanisa nzuri, rafiki nzuri. Hiyo kanisa, hiyo shule, hiyo kompyuta. Kazi ya kompyuta ni kutumikisha internet. International. Unaweza ukatumikisha kompyuta hapa au unatumika na mtu wa Afrika. Unaweza ukatumikisha na kompyuta hapa, uko unatumika na Tanzania. Unaweza ukatumikisha kompyuta hapa, uko South Africa. Unaweza ukatumikisha kompyuta hapa, uko fasi yote utakutana hapa kompyuta, kwenye kompyuta. Lakini kama umekamata hii iPad, itatumika ndani ya internet ya nyumba yako tu, haitaenda nje. Umeona? Haitatumika fasi nyingine sababu wewe umechagua iPad. Sasa mimi nataka msichague iPad, mchague kompyuta kwenye roho zenu. Msiseme hii kompyuta, mimi nawapatia mfano. Mmenisikiliza? Usiende ukanunue kompyuta eti wewe unaenda mbinguni. Tia kompyuta hapa kwenye roho yako, iPad uitoe kwenye roho yako. Unaona? Ama kila kitu Mimi nimewapatia mfano ya kompyuta na iPad. Maana yake nini? Mungu anakutayarishia kompyuta, wewe unachagua iPad. Sababu gani? Nani? Haraka haraka haina baraka. Sasa nimekuwa nawaambia hivi kusudi usitumbukie kwenye shimo la kuzimu. Subiri kompyuta ikuje. Sasa utakuwa tajiri na utatajirika. Sasa maana yake kompyuta nimeimaanisha na kitu origin, iPad nimeimaanisha na kitu duplicate. Mwanamke mwenye hauishi naye ni duplicate. Mwanaume mwenye hauishi naye milele ni duplicate. Alikuwa duplicate kwako. Akuwa pastere mwaka moja mbili umeondoka, ulikuwa duplicate. Akuwa mwimbaji mwaka moja mbili umeacha, ulikuwa duplicate. Kwani ungekuwa origin ungeendelea, umazeeka. Tumeona wazee wako naimba, tumeona wazee wako napiga kidali, tumeona wazee wa pasteri, sababu walikuwa original. Sasa wewe kwani ulikuwa duplicate? Unakuwa pastere mwaka moja mbili tatu, umebebesha mimba, sababu wewe ulikuwa duplicate. Unakuwa kiongozi wa kwaya miaka mbili tatu, umebebesha mimba, wewe ulikuwa duplicate. Sababu ungekuwa original, hiyo mimba haungebebesha. Ungekuwa original haungekuwa mpagani, sababu ulikuwa duplicate. Mungu anakutoa kwenye original. Mungu anatoa Wakristo wa duplicate ndani ya kanisa, naingiza original. Sasa kama wewe uko duplicate, ondoka ndani ya kanisa kuingia original. Mimi nawashukuru sana, nimetaka tu niwaambie duplicate ni nini, original ni nini, na kuomba Mungu inaomba nini. Maana yake Mungu akikupatia kitu usiharakishe, kiombee kwanza, uone, uhakikishe kama ni ukweli wa Mungu. Kwani kuna saa nyingine Mungu anakupatia kitu, shetani naye anatega yake, na hiyo ya shetani ndiyo duplicate. Haleluya. Mungu awabariki sana na asante kunisikiliza wa ndugu zangu. Fanya sharing, enda kwenye Facebook, kwenye YouTube, Elizabeth Nyiransaba, fanya subscribe, fanya like, put comment na Mungu atakubariki. Kwa hiyo habari zangu ambazo nitatia kila mara zikuwe zinakufikia. Kwa hiyo mnawashukuru sana, na wale ambayo mmenikosa, wengi wanania wamenikosa, lakini nimerudi sasa na kila mtu anaweza kanitafutia hapa. Mungu awabariki marafiki zangu, kaka zangu, madada zangu, wa mama zangu, wazee wakubwa wote, nawashukuru kwa kunipenda na kunisikiliza na kufanya share. Mungu awabariki sana na ninawaombea Mungu awalinde coronavirus. Unanisikiliza, awalinde coronavirus sababu muendelee kushare hii habari, kwani mkigonjwa coronavirus hamuta share tena. Kwa hiyo mshare na Mungu aponye coronavirus na injili ya Mungu iendelee mbele. Asante sana, Mungu awabariki. Siku njema. I love you so much. I love everyone. Have a good day. Thank you.